Hebu tuangalie hapo, tuangalie kwanza hapo Zuwena anavyombusu Mr Pimbi. Hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Zuwena amekubali, amefungua moyo wake. Angalia hapo Zuwena anachezea kidevu Zuwena angalia hapo Zuwena anachezea kidevu cha Mr Pimbi.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Hello baby. Chuma, umekiona chuma? Chuma cha Pimbi hiki. Hatari Zuwena wewe. Ah. Wewe mtoto ni hatari. Mimi nakubeba. Nataka niwaonyeshe Watanzania. Nataka niwaonyeshe Watanzania kwamba mimi sio legevu. Njoo mama, kaa hapa kwenye mgongo wangu. Taratibu. Taratibu. Panda.
Mapenzi.
Mapenzi mazito.
Mubashara.
Mahaba haya. Niacheni mimi na mahaba yangu haya mazito.
Pimbi, si umeoa wewe?
Atulia, huu mke wa pili. Mimi Muislamu mwisho wa nne.
Si umeoa brother?
Yeye mwenyewe kakubali kuwa wa pili huyu. Shida iko wapi?
Itakukuta ya Manara.
Ya nani?
Ya Manara.
Manara mzee. Manara amemkuta kwa sababu mzee hapandi vilima. Sisi tunapanda vilima. Manara vilima vya Kitonga hapandi.
Jamani, Pimbi ana nguvu.
Hapana, mimi niko vizuri.
Pimbi
Niko vizuri. Fungua begi mlango. Ah, shuka.
Pimbi na mpenzi wake.
Umeona?
Zuu, unampenda mpenzi wako lakini?
Ni hatari.
Nampenda mpaka na nini?
Ananipenda mpaka kafa kabisa.
Unampendea nini?
Nimeoza.
Unampendea nini?
Nampendea wewe samboy wako, sio unaona vitu vikali kama hivyo.
Hebu mchumu kidogo.
Hatari.
Jamani, mahaba.
Wow. Nimeatiwa rangi.
E bwana, huyo ni Zuwena pamoja na Mr Pimbi wakiwa kwenye tabasamu zito kweli kweli, na hiyo ni baada tu ya Zuwena kufungua moyo wake kwa mara ya kwanza kabisa kuingia kwenye mahusiano na Mr Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Mtazamaji, angalia hapo unaona kabisa Zuwena yupo kwenye tabasamu zito kweli kweli, lakini pia Mr Pimbi yupo kwenye tabasamu zito kweli kweli baada ya wote wawili kukubaliana kuingia ama kuanzisha mahusiano yao kwa mara ya kwanza kabisa. Mr Pimbi angalia hapo, angalia hapo Zuwena anachezea kidevu Zuwena angalia hapo Zuwena anachezea kidevu cha Mr Pimbi, lakini pia Mr Pimbi akiwa kwenye tabasamu kweli kweli, na hii imeshangaza watu wengi sana, lakini pia Diamond Platnumz ameamua kutoa comment yake baada ya Mr Pimbi kumbeba Zuwena. Diamond Platnumz ameenda kwenye ukurasa wa Mr Pimbi akasema kwamba kiukweli Zuwena umefanya jambo jema sana kuingia kwenye mahusiano na Mr Pimbi kwa sababu Mr Pimbi ni mtu ambaye anajitambua, japo watu wengi wamekuwa wakimtukana Mr Pimbi, wamekuwa wakimsema mtandaoni Mr Pimbi, lakini Zuwena tulia hapo hapo, Zuwena tulia hapo hapo kwa Mr Pimbi, mzee wa busara. Hebu ngoja kwanza hapo, naona Zuwena anambusu, anamchumu Zuwena anamchumu Mr Pimbi. Hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Zuwena amefungua moyo wake moja kwa moja na kumpa Mr Pimbi. Hili penzi bwana limeshangaza watu wengi sana, na pia nimeona pale kuna comment ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba kiukweli Mr Pimbi na Zuwena wanaendana kweli kweli, japo Mr Pimbi ni mfupi, Zuwena ni mrefu, lakini mapenzi hayachagui. Moyo wa Zuwena umeamua kutua kwa Mr Pimbi, mzee mwenye madini yake, mzee mwenye fakti zake. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba kiukweli Zuwena ameingia mzima mzima kwa Mr Pimbi, lakini pia Mr Pimbi naye ameingia mzima mzima kwa Zuwena, kwa sababu wangekuwa hawajapendana kwa dhati, nadhani tabasamu la Zuwena lisingeonekana, lakini pia tabasamu la Mr Pimbi lisingeonekana. Kwa hiyo wote wanapendana, ndio maana unaona kabisa wanatabasamu. Japo kuna watu wanamponda Mr Pimbi, lakini pia wengine wanamponda Zuwena kwamba Zuwena kazeeka, Zuwena na sura mbovu.
Zuwena anasema kwamba hata kama yeye anatukanwa ndo hivyo, ameshaaminiwa na Diamond Platnumz hadi Diamond Platnumz kuamua kumuweka kwenye ngoma. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui, mzee wa Next Level, anasema kwamba kiukweli Mr Pimbi na kupongeza kweli kweli kuingia kwenye mahusiano na Zuwena. Lakini pia mimi kama Rayvanny Vanny Boy Chui nimekuandalia zawadi nzito kweli kweli. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Rayvanny anasema kwamba ameandaa zawadi nono. Rayvanny anasema kwamba ameandaa zawadi nono ya Mr Pimbi pamoja na Zuwena. Naona kuna comment hapa ya Mbosso. Mbosso anasema kwamba kiukweli Zuwena na Mr Pimbi mmevunja rekodi kweli kweli. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Zuchu. Zuchu ambaye ni msanii wa mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba amependezwa ama amefurahishwa kweli kweli na penzi jipya la Zuwena wa Diamond Platnumz pamoja na Mr Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, mzee mwenye madini yake. Ameamua ampokee Zuwena na kumpa moyo wake. Kwa hiyo unaona kabisa hapo mashabiki na wadau mbalimbali wanaendelea kumpongeza Mr Pimbi pamoja na Zuwena kwa kuanzisha mahusiano yao kwa mara ya kwanza kabisa. Wengi mnaona kwenye picha hapo Zuwena yupo kwenye tabasamu zito kweli kweli, lakini pia Mr Pimbi yupo kwenye tabasamu zito kweli kweli kuendelea kuenjoy penzi la Zuwena. Lakini Mr Pimbi anasema kwamba kiukweli atamtumia vizuri Zuwena katika mapenzi yao haya mapya ambayo ameamua kuyaanzisha. Lakini pia Zuwena anasema kwamba atamtumia vizuri Mr Pimbi katika mahusiano haya ambayo wameanzisha. Japo kuna jamaa moja anaitwa Bakari amecomment hapa anasema kwamba kiukweli Mr Pimbi na Zuwena hamwendani kwa sababu Zuwena ni mtu mzima sana, lakini pia sura yake kama sio nzuri. Mambo bwana haya. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna watu wengine wanamponda Zuwena kwamba ni mzee, sura yake mbovu, hana muonekano, lakini pia kuna watu wengine wanampongeza Mr Pimbi na Zuwena kwa kuanzisha mahusiano yao haya kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini nimeona pale kuna comment ya nani, Ibra wa Harmonize. Ibra anasema kwamba kiukweli Zuwena amepotea kuingia kwenye mahusiano na Mr Pimbi. Ibra anasema kwamba Zuwena kakosea kuingia kwenye mahusiano na Mr Pimbi. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanamama anaitwa Aisha akiwa Mwanza, anasema kwamba kiukweli nimefurahi sana kumuona Zuwena akiwa kwenye tabasamu zito kweli kweli baada tu ya kuingia kwenye mahusiano na Mr Pimbi. Haya bwana. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Juma akiwa Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba da, kiukweli ngoma Diamond Platnumz ina views wengi sana kwa sababu Zuwena umeonesha uhalisia kwenye ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe una lipi la kuzungumza baada tu ya kapo hii mpya kabisa ya Mr Pimbi pamoja na Zuwena? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Je, Mr Pimbi na Zuwena wanaendana ama Zuwena kakosea kuingia kwenye mahusiano na Mr Pimbi? Lakini pia unaonaje Mr Pimbi kufungua moyo wake na kumpa Zuwena, kwamba Zuwena aenjoy penzi la Mr Pimbi, lakini pia Mr Pimbi aenjoy penzi la Zuwena kwa mara ya kwanza kabisa. Zuwena akiwa na miwani yake hapo na bleach yake kichwani, lakini pia Mr Pimbi akiwa na kofia yake nyeusi hapo, wote wamependeza kweli kweli. Mr Pimbi na bleach, Zuwena naye na bleach. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanaendana. Hebu tuangalie hapo, tuangalie kwanza hapo Zuwena anavyombusu Mr Pimbi. Hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Zuwena amekubali, amefungua moyo wake na kumpa Mr Pimbi kwa dhati kabisa kwamba Mr Pimbi enjoy penzi, enjoy mahusiano ya Zuwena. Na hii ni PTV Tanzania. Lakini unaonaje mahusiano ya Mr Pimbi pamoja na Zuwena? Na hii ni PTV Tanzania.
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?